Nimekuahidi kwamba na tutapita na mashehe wengi ambao ulikuwa unawaona kupitia video clip mbalimbali, ukiwa uko Burundi, ukiwa uko Faransa, ukiwa uko sehemu yoyote ya duniani, jicho lako la Waislamu liko hapa, na mimi ni msemaji wako wa Kiislamu, na mimi ni ripota wako kutoka katika ardhi ya Burundi, ni Hamza Mahane. Kaka, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukweli furaha ni kubwa kwa namna tulivyoona. Mimi nilikuwa sitegemei kama kwanza Waislamu wanaweza wakajitokeza, kwa sababu Burundi sisi tunafahamu kwamba wanapokusanyika watu kama hivi pengine usalama utakuwa ni mdogo, simu hapa zitaibiwa, kiasi kwamba nilikuwa niko makini sana labda, lakini nimeona amani imetulia haswa katika viwanja hivi. Nini usulubu, falsafa ambazo zimetumika na mpaka sisi tukakusanyika kwa wengi hapa?
Naam shekhe, ndugu Bwana Hamza Mahane, mtangazaji maarufu, wallahi alhamdulillah, kweli kama ulivyotaka kufahamu shekhe wangu, wallahi ndani ya jiji letu la Cape Town mengi yanazungumza, kuna wengi wanazungumza kwamba ni sehemu nzito kweli, na kweli alhamdulillah kuna uzito unapatikanika mwingi sana, lakini wasilolifahamu ndani ya jiji letu la Cape Town kwa kweli wanaheshimu Uislamu. Wanapokuwa na shekhe umevalia walio kibalagashia kofia, wallahi una amani kamwe. Unaweza ukaishi hapa shekhe na pesa zako zote, lakini kama utavaa kivazi cha Kiislamu basi wewe ni mtu wa amani. Ndio maana hata siku ya leo shekhe umeona kwamba viwanja vyote mashaallah vimerimbikana watu toka sehemu zote mashaallah, hayi zote maana zimejazana humu ndani, maana vyote vimekaa kwa minajili ya kuja kumtukuza Allah na kumkabiri Allahu Rabbul Izzati wal Jalal. Naam shekhe wangu,
Ni tulibebe swala la dini. Leo tumeswali Idi, lakini taarifa kwamba kuna wengine wataswali kesho kutokana na mitazamo ambayo ipo. Mimi sitaki tutazame wenyewe, nataka uniweke sawa. Mtu ambaye anawagawa Waislamu, iwe kwenye mfungo wa Ramadhani, iwe kwenye Idi, iwe kwenye sherehe, iwe kwenye vikao, kwa namna moja wala nyingine, hata kwenye urisi pia, kwa namna moja wala nyingine, hata kwenye ndoa pia, wanawagawa Waislamu, wanawagawa kitu chochote, Muislamu kwa Muislamu kugawanyika kwa pamoja, huyu ana hukumu gani mbele ya Mungu?
mimi nadhani ya kwamba shekhe wangu kadhia hiyo ipo wazi, ipo wazi kabisa, maana nitakuwa labda mwizi wa fadhila ikiwa kama nitashindwa kuivuta kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Huu ni Allahu rabbul izzati jalal, katufahamisha sisi, kufahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia Mtume afahamishe umma wake ya kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, bimaana ya kwamba tushikamane kunako kamba moja na wala tusifarikiane. Ole wake Muislamu yule ambaye kwa namna mojawapo labda tathubutu kabisa kuleta atafaruq baina al-aimma baina al-muslim wal-muslima, tambua kwamba wallahi ana janga kwa mbele yake Allah tabaraka wa taala, maana amri Allah itakuwa imepingika, maana Allah kalazimisha tuwe kuna sehemu moja, na tumeambiwa kwamba ya kwamba al-ittihadu quwa wal firqat, na vile tumeambiwa kwamba vile vile mtengano wa Islam wallahi ni mbaya zaidi. Kwa hiyo Muislamu yote ambaye atakayethubutu kuleta tofauti na jinsi alivyotufunza Allahu Rabbul Izzati wa Jalal na mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atambue kwamba wallahi yumo ndani ya janga. Ni wajibu wake kurekebika na kuyafata nini Mtume anasema, nini Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kutokana na umoja, kutokana na yale ambayo Allah atufahamisha, kutokana na kuwa sehemu moja kwa sote pamoja inshallah taala.
Ukweli watu ni wengi, na tumalizie hapa kwa sababu bado kuna sura mbili tatu ambazo zitakuja hapa nasi kusema. Sisi tunahitaji kusikia ujumbe wako rasmi katika hii siku ya leo.
Ujumbe wangu shekhe, nitapenda kuambia umma na kwa wale wote ambao wanakayetufuata ndani ya runinga hii ya Al Huda TV, Waislamu wallahi tushikamane na nyenendo alizotufunza nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba taraktum fikum thaqalaini in tamassaktum bihima lan tadillu abadan abadiyan sarmadan sarmadiyan. Mtume akasema kwamba nimekuacheni vizito viwili hivi, huyu ni wasia wangu mimi kwa umma. Wallahi tukishikamana mambo mawili haya kamwe hutopotea na utapata njia gani usimame pindi ambapo yatakuja kama yanayotokea ndani ya jiji letu la Cape Town. Mtume atuambia kwamba nikuachia vizito viwili, ambao jambo la kwanza kitabu chake Allah tabaraka wa taala, wa sunnati wa sunnati al-khulafai rashidina, na mwenendo wangu mimi na mwenendo wa vigogo wangu ambao ni wanne hawa Waislamu. Ikiwa kama tutashikamana nyendo hizi mbili, kamwe hutopata Wa kukuangamiza walitopata wapi nisimame, utajua wapi usimame kutokana nini na mafunzo haya aliyotupa nayo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam.
Sheikh, sisi tunashukuru, acha tuwatafute wengine katika viwanja hivi inshallah.
Nashukuru sana Sheikh wangu, Allah kulipeni khair inshallah taala.
Asante, asante.
Barakallahu fikum inshallah.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.